Nichukue fursa hii kuwapongeza wale wote ambao wamekuwa na dhamira ya dhati kabisa katika kuwapatia fursa vijana wetu kupata elimu nje ya nchi yetu. Ni jambo jema, ni jambo zuri, na sisi kama wizara tunawapongeza na mara nyingi tunawapa mashirikiano 100%, kwa sababu sisi kama serikali hamu yetu ni kuwa na wataalamu wa ndani ambao wamesoma ndani, lakini wataalamu ambao wako nje wanaenda kujifunza mambo mbalimbali na ufundi mbalimbali kuja nao nchini kwetu. Kwa taasisi hizi zipo nyingi na serikali imekuwa ikiruhusu, na ni bahati nzuri agent hizi, kwa sababu mara nyingi nje inakuwa ni ngazi ya elimu ya juu, sasa wanapewa approval na TCU ili kudhibiti wanafunzi wasiende huko, kwa sababu mwanafunzi anaweza kuondoka hapa anaenda kusoma, kumbe hicho chuo hakina hata usajili. Kwa hiyo ili kudhibiti mwanafunzi asiende kusoma kwenye chuo ambacho hakitambuliwi na mamlaka ya nchi husika, taasisi ya vyuo vikuu ndio ambayo inatoa kibali kwa hawa mawakala ambao wanasafirisha wanafunzi, na wao wameweka vigezo ili uweze kusajiliwa uwe na hichi na hichi na hichi na hichi. Na ziko baadhi ya taasisi wana miti hivyo vigezo, lakini changamoto ndio hiyo tunasema baadhi ya wakati inakuja katika utendaji. Ziko baadhi ya taasisi zimechukua vijana hapa Zanzibar wakiwaahidi mumepata ufadhili, mutapewa makazi, na wanawapa admission na barua na kila kitu, kumbe vyote just a paper, not really. Wanafunzi wamechukuliwa, wamefikisha nchi ambao wamefikishwa, wakifika kule things are different, na wameshafika na wameshalipa fedha nyingi hapa. Lazima tudhibiti. Baadhi ya watoto wetu wamekutana na changamoto kubwa sana sana ugenini, baadhi yao mabinti wadogo. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi na kwa wananchi wote na kwa wanafunzi hasa ambao ndoto zao ni kwenda kusoma nje. Kwanza usiende kwa wakala yoyote. Uzuri TCU wamewaorodhesha zile mawakala ambao wanawatambua wako kwenye website zao, waingie kule wamwangalie yupo. Ukenda ukitafuta wakala ambaye hayuko kwenye list ile, is for your own risk. Tusiwatumie hao, watakuja kutuingiza katika maangamizi. Wapo baadhi ya wanafunzi wameshasoma miaka 5, kumbe hana sifa ya kusoma ile program tena kabisa. Amesoma KIST mwaka mmoja kwenye ile program ya diploma. Sasa diploma pale KIST ni miaka 3, 1 year inakuwa ni certificate, lakini sio exit. Ile ni certificate ambayo unaendelea umalize ile diploma, ndio sasa unaweza kuchukua degree ya engineering kwenye chuo chochote kinachotambulika. Yule binti amesoma mwaka huu mmoja na hajamaliza kwa sababu alipigwa sapu akakimbilia kwenda kusoma Uturuki. 5 years anataka kufanya mtihani wa mwisho, hawezi. Mawakala ambao hawakumiti zile standard wakashindwa kusimamia. Kwa nitoe wito kwa wazazi, wanafunzi, tunapotaka hasa hivi vyuo vya nje tunakuwa hatuna uhakika na usajili wao. TCU wametusaidia kuifanya hiyo kazi. Tuende tukasiki consultation kwao. Na sasa hivi hata kwenye simu yako tu unaingia, unaiona list, unachagua naenda kwa huyu, nitakuwa mikono salama. Kwa sababu unakuwa umeshapoteza fedha, umeshapoteza muda, maskini yule mimi tena mimi sisomi tena basi. Basi miaka 5 nimeshahangaika, kumbe wapi na nizikwa tu zero. Kwa hiyo hii inakuwa hivi, changamoto hizo ambazo zilitokezea, ndio maana sasa serikali kwa nia njema kabisa ya kuwalinda vijana wasiende kwa wengine, wamefika kwa wamekutana na majanga makubwa sana, mpaka ije manusura tena ya kusaidiwa kurudi, au ije manusura tena tayari umeshachoka kiakili, umeshapoteza mwelekeo.